Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Wakati tukielekea ukingoni mwa ligi ya Vodacom Tanzania, tumeshuhudia baadhi ya wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa wakiwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia na timu zao za club, huku wakizisaidia kupata position nzuri au kufanya vizuri katika ligi ya Vodacom Tanzania. Naye ni Feisal Salum au Fei Toto. Ya anaitwa Feisal Salum, lakini wengine wanapenda sana kumuita Fei Toto, mtoto wa Kizanzibari. Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kabisa au viungo wazuri, viungo mafundi katika ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia hata katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars tumeona makocha wote ambao wanakuja kukinoa kikosi hicho huwa hawamwachi nyuma. Tunakuja kwa Kim Poulsen, lakini pia na Etienne Ndayiragije ni miongoni mwa makocha ambao walimwamini sana Feisal Salum, ni kwa sababu ya uwezo ambao anauonyesha akiwa na Young African, lakini pia hata katika timu ya taifa pale ambapo anapata nafasi, niseme kwamba huwa anafanya vizuri. Na hata ukiangalia vikosi vingi ambavyo vimeitwa kuanzia mwaka 2019, 2020 hadi mwaka 2021 katika timu ya taifa, basi moja kwa moja Feisal Salum huwa anaitwa. Lakini kama kawaida ya mchezaji ambavyo anafanya vizuri katika ligi za ndani na kimataifa au akisaidia timu yake ya taifa, basi moja kwa moja vilabu vya nje inakuwa ni rahisi mchezaji yule kumchukua ili awasaidie katika timu yao. Unaambia kwamba hadi hivi sasa ni zaidi ya vilabu vinne ambavyo vinawinda saini ya mchezaji huyu ili aweze kusaini katika timu zao, akiwemo Mamelodi, Orlando Pirates na klabu kadha wa kadha. Lakini pia unaambia kwamba klabu ya Al Ahly ambao ndio mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa Afrika, lakini pia wamekuwa mabingwa watatu wa kombe la klabu bingwa ya dunia. Nadhani tunafahamu mambo hayo, ni kwamba Al Ahly wanakwenda kumchukua moja kwa moja mchezaji huyu wa Young African Feisal Salum, yani Feisal Toto, na unaambia kwamba dau kubwa ambalo wameliweka huenda Feisal Salum asiligomee, lakini pia na Yanga wasigomee dau hilo, kwa sababu ni dau kubwa sana kulingana na thamani yake, lakini pia na mkataba aliobakiza ndani ya klabu ya Young African. Ni kwamba Al Ahly wametenga kitita cha shilingi bilioni 1.5 ili waweze kufanikisha usajili wa kiungo huyo, kiungo mshambuliaji. Kuna muda anacheza kama kiungo mkabaji, kuna muda anacheza kama namba 10 ambaye ni kiungo mshambuliaji, yani nikimaanisha Feisal Salum Fei Toto. Nadhani utakuwa ni usajili mkubwa kwa Yanga kumuuza mchezaji kwa katika thamani hiyo, yani nikimaanisha bilioni 1.5. Lakini pia nadhani Feisal Salum tutaweza kumshuhudia akifanya makubwa zaidi, kwa sababu Al Ahly ni klabu ambayo ina historia kubwa, imetengeneza mafanikio makubwa. Hata hivyo ni klabu ambayo inakwenda kucheza fainali kwa mara nyingine tena, fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs ya South Africa. So tukiangalia kwa thamani walionayo Al Ahly na Feisal kwenda kusajiliwa katika timu ile hii, tunaweza kuwapongeza wana Yanga, lakini pia tunaweza kuipongeza benchi zima la ufundi la Yanga ambao wamezidi kumwamini Feisal Salum kumpa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Young African, kitu ambacho kimepelekea anaonyesha uwezo ambao hata majiant wa Afrika wanakwenda kuutazama. Lakini umekuwa ni usajili ambao una mshtuko sana, na kitu ambacho kimepelekea hadi Feisal Salum kuulizwa, je, dili lako la kujiunga na Al Ahly ambalo lina trend katika mitandao unalizungumziaje? Kitu ambacho Feisal Salum amekizungumzia, amesema ni kweli ameisikiliza dili hilo na watu wanazungumzia kwamba yeye huenda akajiunga na Al Ahly, lakini alichokisema anasema kwamba bado ana mkataba na Yanga. Kwa hiyo kama dili hilo likatokea na ikawa ni serious, basi nadhani watu hao wataongea na viongozi wa Yanga, na kama viongozi hao wataridhia kabisa ili mkataba uvunjike, yeye hana budi, yeye kipaji chake ni mpira. Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kucheza mpira basi anaweza kwenda, na ukiangalia na timu yenyewe ni timu kubwa, kwa hiyo inaweza ikafanya anafanikisha malengo yake, lakini pia na ndoto zake ambazo amezijiwekea kisoka. Je, usajili wa Feisal Salum au Fei Toto katika klabu ya Al Ahly utakuwa unaupa big yes au big no? Una yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next. Bye bye.